Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Official Mume Silva. Tunafahamu kesho ni siku ya Jumamosi, wanasema leo kulalia pamoja, kesho tunaenda kule kwenye unyago sasa kwenye ngoma yenyewe. Maana kulalia pamoja maana yake leo ni Jumaa, kesho ni kati ya wamba wawili wa soka hapa Tanzania, Simba dhidi ya Yanga, mchezo wa ngao hisani. Tutapiga story na wanachama na mashabiki, lakini leo tuko na mwanangu ambaye atapiga naye story, anaitwa Silva Official Mume. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh vipi hali?
Watu kwema?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Tupo kama hivi, kesho tunamngojea bi harusi wetu tutimize ndoa.
Hii leo tunaita kulalia pamoja, kesho tunaenda kwenye shughuli. Tunaamini tunaenda kuiona dabi ya mna gani. Ulibahatika kuona Yanga, pia ulibahatika kuwaona Simba. Tunaenda kuiona dabi ya aina gani?
Dabi nzuri tu kama ulivyoanza wewe mwenyewe kusema kwamba kesho Simba na Yanga. Ladies first wanasema kwamba lazima bibi umpe nafasi ya kwanza. Kwa sababu kesho sisi tunaenda kutimiza jambo letu na dabi hii itakuwa sisi kwetu sisi tushazoea dabi kwamba itakuwa ngumu kidogo kwa upande wa Simba, lakini upande wetu sisi itakuwa nzuri kwa sababu sisi tutawafunga mapema sana. Goli la mapema kesho lipo. Kabla dakika 10 tunafunga goli. Kwa sababu sisi tuna watu wazuri na kama umeshapata tetesi kwamba tunaweza tukashusha Brazil pale kutoka Singida.
Kwa hiyo goli la mapema tu wimbo utabadilika.
Wimbo unabadilika mapema tu sana. Kesho sisi hatutaki mambo kuchelewa chelewa. Azizi Ki kashajipanga, Morrison kashajipanga, Mayele kashajipanga. Kesho goli la mapema mtu anaondoka. Hatuna wasiwasi.
Ratiba ya mechi inaanza ni saa 1 usiku. Ni mara nyingi kuona Simba na Yanga wakicheza saa 1, mara nyingi tunaona saa 11. Binafsi kwa muda unaozungumziaje?
Kwa hiyo mechi kesho ni saa 1.
Ni saa 1 kamili usiku.
Mechi saa 1 sio ratiba nzuri kwa dabi ya Yanga na Simba. Sio dabi, sio nzuri kwa sababu saa 1 hapo mpaka saa 3 mpira utakuwa umeisha. Saa 3 mpaka saa 4 watu waenda majumbani mwao, utakuwa ni usiku mwingi. Labda ni kutokana na serikali yetu sasa hivi na ulinzi mzuri, inawezekana ikasaidia hilo. Lakini hapo zamani palikuwepo pale Keko Piti. Unaweza ukapigwa ukaacha simu zako pale. Lakini kwa sasa hivi kwa ajili Mama Samia Suluhu alivyokuwa makini, nadhani kwamba utakuwepo ulinzi na usalama, itakuwa fresh tu. Mtu anapigwa goli zake mbili pale kesho na watu wanapiga mdundiko kama kawaida na akabui mtu. Mimi naamini hilo litaweza kawa salama zaidi.
Ni mchezaji gani unayemwogopa ndani ya kikosi cha Simba?
Mzungu. Mzungu sijui. Mzungu dakika kaingia dakika ile sijui 70 na ngapi sijui mpaka dakika 90 kashika mara mbili offside mbili na hizo hizo ndizo zilizoshika. Labda nitamuogopa yule. Wengine mimi hamna Simba na kumuogopa mimi. Simba mimi hakuna ananitisha. Yaani pale labda tuseme mzungu sababu rangi tofauti, lakini hakuna mtu atakayenitisha.
Mambo ya Okwa yale hujaona juzi, mambo ya Okwa vinywele vinakimbia uwanjani kweli kweli.
Goli alofunga Kibu Denis ni nzuri kuliko Okwa. Na huko amefanya nini? Amekimbia kimbia tu tuseme. Kwa sababu sijaona kazi kaifanya Chama, kampa kafunga goli. Sijaona zaidi alichokifanya. Ni kama mchezaji mwingine, ni kama vile tuseme labda Mwilo anavyofanyaga, ni zaidi ya Mwilo anavyofanyaga au H Dilunga anavyofanyaga. Kwa hiyo mimi nasema kwamba simna mtu kumuogopa. Yaani hakuna. Kwanza sasa hivi ukimkaba Mayele anakuwa nani Aziz Ki, ukimkaba Aziz Ki anakuwa Morrison, ukimkaba Morrison anakuwa Faisali. Hapo Makambo bado. Kwa sasa hivi sisi mimi hata huko simuogopi, hamna mtu anayemuogopa Simba.
Lakini Mayele wanasema kule Inonga yupo.
Faisali tunamuona alivyopiga mashine ile kule Mwanza. Yani ukimkaba Mayele, yani watu watatu watamkaba Mayele lakini mtu mmoja atakufunga. Kwa sisi Yanga ikabiki. Yanga hii sasa hivi tuna wachezaji ambao ni wa thamani, tuna wachezaji wakubwa. Huwezi kuizuia Yanga. Huwezi kuzuia jua na ungo. Unajisumbua tu. Utaungua tu. Sisi Yanga timu kubwa bwana. Sisi wewe ukimzuia huyu anakufunga, ukimzuia huyu anakufunga huyu. Kwa sababu mimi pale Simba si yani mimi naona wachezaji wote sasa hivi wameshachoka. Hao waliokuja sasa hivi yani hata hawajaingia katika mifumo. Wamecheza na Ethiopia. Ethiopia baba, unaweza ukajisaidia mbwa akala kinyesi chako. Ethiopia njaa ilivyokuwa kali. Ethiopia pale unaambiwa pale Ethiopia yani ligi inachezeka. Ligi ni, yani mechi moja mwezi mmoja inacheza kule, mwezi mmoja inacheza. Yani Ethiopia yenyewe ligi yao inacheza kanisani. Awe Santa George. Kwa sababu ya vita. Sasa unamuita mtu kibonde kama Ethiopia unampiga mbili. Wale Ethiopia wale wakicheza na Geita Gold anapigwa 6. Usiseme Yanga, useme Azam, Geita Gold anaipiga 6 ile Ethiopia. Wao wametoka wamewafunga mbili za kimagumashi tena pamoja na refa wao. So kwa sababu wako wanaingia ndani ya box, wameingia kama mara 10 pale. Zingine Simba wanashika, zingine wanakata wale jamaa, lakini refa apige filimbi. Beki Simba hakuna. Mimi nitaipa shida sana Simba kwa sababu Simba beki hamna. Sisi tuko vizuri, forward zetu ziko vizuri. Kwa hiyo sasa mimi ninachokuambia kwamba Jumamosi dakika 10 za mwanzo watu wanacheketu. Kama sio cheketua za Morrison, basi watu kama Mayele tunatikisika. Hiyo Jumamosi
Dakika 10 tu.
Dakika 10 za mwanzo, yani wewe kaa karibu na mimi, dakika 10 za mwanzo utakuja kuniambia. Bwana, dakika 10 ya mwanzo sisi Simba tunamfunga.
Ujasiri unaotoa maana Simba una beki Mohamed Ouattara mvinja kwenda kweli.
Utazuia mafuriko bwana kwa kiganja cha mkono. Wewe kwa sababu utakuwa unazuia kila saa. Huku Morrison anakimbia, Aziz Ki anakimbia, Mayele anakimbia, Faisali anakuja, beki zinakuja, anakuja huyu, anakuja Juma, anakuja Joyce, anakuja nani? Sasa utazuia nani hapa? Bangala anakutuliza, anapiga anaweka mbele, Aucho anapiga anaweka mbele, Shwaboy anaweka mbele. Utazuia vipi baba? Ile pressure ya Yanga huwezi kuizuia. Ndio maana nakwambia ndani ya dakika 10 Simba sisi tunamfunga. Kipindi cha kwanza anapigwa goli lake, dakika 44 anapigwa goli la pili. Akija kipindi cha pili amejikaza, suluhu 2-2. Mimi nipo nakaa pale, utaniita mbwa.
Sawa bwana. Ukiachia kuwa ni dabi ya Kariakoo, lakini ni mechi ya kwanza kwa kocha Zalan Mark, lakini ni dabi ya tano kwa kocha Nabi. Unaamini Nabi ataendelea ubabe kwa Zalan Mark?
Sana. Nabi timu hii sasa hivi ana msimu wa pili. Timu kashaizoea. Anajua nikitoa pale fulani anacheza hivi. Unamkaba huyu, kuna Dennis Nkane yupo. Kwa hiyo Nabi ni kocha ambaye professional, na maana tungemkosa safari hii hata mimi ningehuzunika. Kwa sababu anajua kuibadilisha timu, anajua kukaa na vijana, anajua kukaa na huyu mchezaji anamkaa naye kama mwanawe. Kwa hiyo kashawazoea wachezaji. Kwa hiyo sasa jinsi ilivyo kocha wao wa Simba wa sasa hivi hawezi alikuwa na staff yule kocha. Simba akamuomba aje kuwafundisha kwa sababu ya ukata wa pesa. Kaja. Kocha wa Simba hana hata mkataba wa miaka miwili sehemu, katika nimeangalia story yake. Yeye anapita miezi 6, miezi 7 na nini anaondoka. Kaja kuwasaidia pale mkataba wake wa miezi 6. Anafungwa pale, ndio siku wanavunja mkataba. Wanatafuta kocha, watamleta pale na unajua watamleta tu yule kocha wa Namungo yule. Nani yule wa Namungo yule? Yule msemaji sana yule. Watamleta Julio pale akakae na Matola kwa sababu watavomfukuza huyu watamuita Julio njoo kae kwa muda. Navyojua mimi Julio, kwa sababu wanamchukua Julio wakiwa wa Simba wameishiwa, wanamchukuaga Julio. Julio akisharekebisha timu wanamleta kocha wao na mjua wao mzungu. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi watamtafuta Julio. Julio ni master plan, anajua kuicheza dabi. Kwa hiyo wakifungwa tu, bwana Julio njoo kae hapa. Julio ana choyo anarudi. Kwa hiyo sasa hivi Simba yani katika upande wa makocha wameishiwa, na katika upande wa wachezaji sasa hivi hawana, mpaka wakijipanga sisi gari lishawaka hilo linateremka. Sisi tunawapiga tena hii. Wewe unakumbuka kwamba ligi iliyopita tumecheza bila kufungwa. Na sasa hivi ndio tumeleta mapungufu, tumeleta watu wengine. Bangala anarudi sentafu, namba 6 Bigirimana ndio tumeleta hao. Jiwe tumezileta, Nondo tumezileta hizo. Sasa atafungwa na nani? Wakati kipindi kile tu hatujafungwa. Sasa hivi ndio tumeongeza watu, hatuwezi kufungwa. Tunachukua tena makombe haya matatu. Tunawachia hili la Mapinduzi, tunapeleka vijana.
Unaamini Nabi anatakiwa kwanza na kikosi gani?
Nabi anatakiwa aanze, ataanza na Diarra, atakuja kwa anavyomjua Nabi ataanza na Diarra, atakuja na Kibwana Shomari. Kibwana Shomari atamchezesha namba 3, 2 atakwenda Juma. Umeona bwana? 2 atakwenda Juma. Umeona atamchezesha hapa hapa katikati, atakwenda Bangala, atakwenda na mzee nani udogo Jobu. Katikati pale atamweka Aucho, atamweka na Shwaboy. Alafu huko ataweka Morrison, umeona bwana? Huko atamweka nani, atakwenda Faridi Musa. Hapa anamtupa Mayele, hapa mtupa Aziz Ki. Mchezo umeisha.
Hiyo Nabi anaenda kumuua mtu.
Hiyo Nabi anaua mtu. Afu wengine watu kina Makambo wale wote wako nje wanaangalia nani atoke nani aingie. Kina Makambo wamebali nje. Unaambiwa hiyo hata Faisal anaweza kukaa nje anasubiri. Hiyo siku ya nani? Maana sisi tuna kikosi kipana sasa hivi. Sisi tuna kikosi kipana balaa. Yaani hichi kikosi sasa hivi unaweza ukavunja nazi kwa ugoko kilivyokomaa.
Lakini kuna watu wanahisi kama Nabi hii ndio itakuwa mechi yake ya mwisho sasa. Kuna watu wanasema sio muongeze mkataba, mechi ndio ya mwisho atamfukuza.
Hatufukuzi kocha sisi. Kocha hajawahi kufungwa hata mechi moja, tuje kumfukuza hapa katika hii kuanza kuzinduzi. Siku mbele tunalitaka ile. Hii sahani watu sasa tunataka watu waambie kitu kimoja. Kwamba ili kombe ama sio kombe, hii bonanza ama sio bonanza, waseme kabla tujacheza kesho.
Maana tukiwafunga tutasikia ile bonanza, ile sio kombe, ile sio nini. Waseme kesho. Waseme kabisa. Maana sisi ndio kombe letu la kwanza tunawafunga. Umeona bwana? Tunawafunga, hili ndio la kwanza tunachukua. Ndio kila siku sisi tunawafunga, hili tunalichukua. Hili ndio tumeshaanza sisi miaka 6 kama alivyosema El Bugatti kwamba miaka 6 mfululizo sisi Simba tunawafunga. Unajua Haji Manara ni kama vile ana chembe chembe za unabii eh? Yule mimi na wasiwasi yule atakuwa kizazi cha Hassan na Hussein. Yule Bugatti anaweza kama mtoto wa mjukuu wa Hassan au Hussein. Maana yule kama ana makalama fulani hivi. Na hii wanakufa hii. Na Bugatti hii ataangalia mpira kwenye skrini yake, atakufa. Ila tukishashinda tutampa kila kitu Bugatti aongee mwenyewe anavyojua. Kwa sababu katika TFF si wamefeli katika simu. Simu katika sheria zilizokuja za TFF simu ilikuwa hakuna. Kwa hiyo simu mtu ana uwezo mwenyewe kutumia anavyotaka. Kwa hiyo Bugatti tumemfungia huku, lakini kwenye simu anafunguka.
La muogopa leo wana Simba.
Zile kazi za watu bwana. Ukumbe wakati engineer anaingia na kiti. Engineer anaingia na kiti, kumbe watu walikuwa wanaona donge. Na wao ndo wakaiga eti mtu kapakizwa kwenye kiti, yani kama kiti cha kitoto, yani eti anaogopa ataingia. Sauti na Simba Simba ete msungu ete msungu. Mtoto wangu au nani? Mimi sijajua yule Ahmed Ally, nauliza mara mbili mbili. Ete msungu ete msungu. Mbona sauti hana huyu? Ile ni kazi za watu, unajua kazi za watu. Zile ni kazi za watu kwa sababu unakuta kama vile nani anavyoita kwamba Yanga, nani anavyoita Bugatti.
Wananchi.
Wananchi. Sauti inatoka kwenye kidali kabisa, unajua kabisa huyu mtoto sauti inatoka hapa. Alafu yule kashapiga makaswida kibao, kashaingia madrasa, yani kashapita vyuo vyote, kashamaliza misahafu. Kwa hiyo zile sauti zile za anagani, yani zile sauti za kupanda na kushuka nazijua. Haji unajua amesoma sana madrasa eh? Haji unajua kichwa, kwa sababu mtu akishajumlisha elimu ya duniani na akishajumlisha elimu ya khera anakuwa mtu mbaya sana, anakuwa anajua kila kitu. Kwa hiyo Haji elimu ile anaijua. Kwa hiyo sasa yeye hata kwenye madrasa mimi nadhani Ahmed hajai kufika, au kama amefika basi atakuwa sio mtu mzuri yani kwamba, lakini sehemu zile unatakiwa tu kama vile Haji kwa sababu anajua kabisa anapanda anashuka. Alivyoita ile Yanga watoto tukaitikia. Tupo tukaitikia kwa sauti kubwa. Lakini yeye ana Simba. Hajamaliza, hatujamaliza. Hamjamaliza nini baba? Njoo Jumamosi muone mtu tunavomla kanga bila manyoya Jumamosi hiyo.